Leo tupo katika uzinduzi wa Dr. Wema na nimefanikiwa kukutana na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la MARIAMU KILYENYI. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Umependeza.
Asante.
Okay, leo nilipoamka tu hapo asubuhi nikakutana na message nzito sana, pia radio mbalimbali zilikuwa zinakuongelea. Hebu washirikishe ndugu watazamaji kuhusiana na ile message pia na zile taarifa ambazo kwa naongelea mitandaoni.
Okay, kwanza leo ni siku ya wanawake duniani. Kwa hiyo sasa kuna watu wana inspire, japokuwa huwezi kuongelea watu wote ukamaliza, lakini kwa sehemu nimemwongelea mama yangu kwa upande fulani, lakini nikamwongelea mama wangu mwingine, Mama Bukuku. Kuna kitu ambacho mimi binafsi kila nikifikiria na kila ambavyo nikiwa nimemfuatilia, amekuwa inspire sana kwa wanawake, kwa ile message yake ya anafananishwa na mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 29 ya kwamba wewe umewazidi wote. Kwa hiyo mimi binafsi kuna kitu fulani najifunza kutoka kwake na ninasikia kubarikiwa sana. Sio hivyo tu, Mama Bukuku amekuwa akiniongelea sehemu mbalimbali sana. Kuna wakati alikuwa nchini Kongo akaongea sana vitu vingi sana kuhusiana na mimi. Mimi binafsi nilisikia kuumia sana. Yaani niliguswa kwa mguso wa namna ya kipekee sana. Sio hivyo tu, sio hapo, sio huko tu, kila mahali amekuwa akiniongelea hivyo. Kwa binafsi mimi nimesikia kubarikiwa sana. Nikaona sina zawadi ya kumpa, nikisema pesa siwezi, yeye tayari ameshajitosheleza. Nikisema yani sina kitu, sina zawadi ya kumpa ambayo ikafanyaje ikambariki. Nikatumia nafasi siku ya leo kumuongelea kwenye media mbalimbali, kwenye radio, lakini pia nikaweza kutumia kuandika message ambayo binafsi ilikuwa katika kumuombea. Kwa hiyo katika kumuombea kwangu ndio maana nikatoa hiyo message.
Okay, tofauti kati ya Bahati Bukuku na waimbaji wengine ni upi?
Okay, waimbaji wote wanamtumikia Mungu. Unajua kila mtu ana yani kila mtu ana mtu anayebarikiwa naye. Sio kama sibarikiwi na watu wengine, nabarikiwa sana na watu waimbaji wengi. Kila mtu ana message ambayo inambariki, lakini Mama Bukuku kuna kitu ambacho mimi binafsi ambavyo amekuwa responsible sana kwangu, kiasi kwamba kuna wakati huwa nikikaa nikifikiria tu nasikia kumuombea sana. Kwa hiyo binafsi namshukuru sana Mungu kwa ajili yake.
Na kati ya waimbaji ambao uko nao karibu sana ni Bahati Bukuku. Hebu tuambie ukaribu hasa wa Bahati Bukuku na MARIAMU KILYENYI, yani umetokana na nini hasa?
Okay, unajua Mama Bukuku tangu nikiwa mdogo mdogo sana amekuwa akinitia moyo, akiniongoza katika mistari. Yani amekuwa akitaka niwe naenda kwa misingi ile ambayo anaitaka niende kama mtoto wa kike. Kwa hiyo binafsi amekuwa kama mama.
Ni vitu gani labda ambavyo huwa nakuambia, yani nakushauri Bahati Bukuku kwa wingi tofauti na waimbaji wengine?
Kwanza msisahau kwamba Mama Bukuku popote pale utapokuwepo naye, hasa wewe kijana unanitazama, huwa kuna maneno fulani ambayo anaongea na wewe kijana kiasi kwamba unahisi kwamba jamani nipo na mama mahali hapa. Kwa hiyo hichi kitu ni kitu ambacho cha kujivunia. Kwa hiyo ndio maana Watanzania nawaambia jamani, Mami Bukuku ni mama wa vijana wote Tanzania. Lakini pia usisahau kwamba ni mwanamke ambaye ana inspire sana wanawake wote nchini kwa lile neno lake la umewazidi wote. Anafananishwa na mwanamke wa Mithali 31 mstari wa 29. Ile neno waga nasikia kubarikiwa sana. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye ana inspire sana wanawake, kitu ambacho watu wa namna hii tunahitaji. Na unakumbuka, unajua wanawake ndio jeshi kubwa na wanawake tuko wengi na nini, alafu ukiona ukipatikana mwanamke ambaye anasimama katika kuwagusa mioyo ya wanawake, kwa kweli tunapaswa tujivunie sana Watanzania. Pata jembe la nguvu.
Okay, za chini chini tukapata kwamba Bahati Bukuku bwana akafungua kanisa na ni mchungaji sasa hivi, na ukweli gani ndani yake?
Ya Mami Bukuku ni mchungaji. Alishawekewa mikono tayari kwa ajili ya kwamba ni mchungaji, na mimi nimekuwa nikimfuatilia sana hata akiwa nyumbani hivi, ule moto wake wa uchungaji yuko fire sana. Yaani anaweza hata kaongea au hata akiabudisha tu tayari, yani ni moto. Kwa nikawa nasema huyu mama huyu ni mchungaji. Siku moja nikawa namuuliza hivi mami, kwani akasema mimi naimba tu lakini ndoto zangu ni mchungaji. Kwa hiyo jiandaeni Watanzania, Mami Bukuku, Bahati Bukuku ni mchungaji. Sio kama vile mnavyofikiria kwamba ni mwimbaji tu, lakini pia ni mchungaji. Kwa hiyo ni hata yeye mwenyewe atakuja atawaeleza kwamba mahali gani amefungua kanisa na nini. Kwa kaeni tayari, lakini jueni kabisa Bahati Bukuku ni mchungaji.
Ikiwa leo ni siku ya wanawake duniani na wewe ni binti, ni mama mtarajiwa, una neno gani labda la kusema
Okay, kwanza
juu ya siku hii inamaanisha?
Okay, kitu cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya kwanza kuniumba mimi mwanamke. Najivunia, nasikia kumshukuru Mungu sana, lakini pia neno moja kwa wanawake wote, jamani, tuishi maisha ya tupendane. Wanawake tukipendana tutafika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Unajua wakati mwingine kuna mafanikio mengine huwezi kufanikiwa kwa sababu tu ya kuto kupendana, zile chuki, maneno. Kwa hiyo tutumie nafasi kubwa kujinyenyekeza mbele za Mungu, yaani tuishi katika maisha ya upendo. Kwa hiyo ndicho napenda kuasa watu wote, tuishi maisha ya upendo, tupendane, tuchukuliane, jamani, maisha yako hivyo.
Tofauti iliyopo kati ya waimbaji wengine na Mariam Kilyenyi ni ipi?
Okay, kwanza mimi kabisa mimi nawapenda waimbaji wote kwa ujumla, ndio maana unaona nafanya kazi na wasanii wengi. Sio Mama Bukuku peke yake, watu wengi nafanya nao kazi. Lakini kuna wakati unajua leo kwanza tangu nimeamka nilikuwa nafikiria, nimeandika message na kila mtu natamani kumwandika. Baadaye ikafika wakati nikasema ngoja nimwandike tu Mama Bukuku. Awakilishe wote kwa sababu ya lile neno lake tu. Awakilishe wote. Nilikuwa natamani kila nimwandike nani, nimwandike nani, nimwandike nani. Lakini nikakaa nikafikiria nikasema ngoja nimwandike awakilishe wote. Kwa sababu mimi nilishangaa sana kule Kongo aliongea maneno mazito sana, binafsi nilisikia yani mpaka leo huwa nikiyasikiliza nasikia kunaniria sana, nasikia kuguswa sana. Mami Bukuku, Mungu akutunze mami wangu, na kwa sababu hiyo ninakuombea sana mami wangu. Unajua wewe unaniombea sana, hata nikikaa tukikutana hivi mara nyingi sana waga unaniombea, na kila siku yani lazima unitamkie neno moja linalonifanya nivuke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo nami nakuombea kupitia ninakuombea, yani na mimi pia ninakuombea kupitia hii siku ya wanawake. Mungu akukumbuke, Mungu akupiganie, Mungu akushindie. Yani Mungu akutunze kwanza mami wangu mpenzi. Mungu akutunze sana. Na ni maombi yangu haya kupitia Zaburi 64 66 mstari wa Zaburi 66 mstari wa 19. Haya ni maombi yangu.
Tumalizie na kuliongea tamasha Dr. Tumaini kwa ufupi kabisa na tumalizie.
Okay, Dr. Tumaini Msowoya ni malkia wa ushuhuda. Unajua naye amekuwa kwa sehemu kubwa sana akiongea habari za watoto na nini, yani ukiangalia zile habari kule nyuma, yeye ndo alioibua wale watoto walioungana kina Maria na Consolata na nini tangu mpaka kufikia hatua ile ya mwisho. Kwa hiyo sasa hivi anakuja kuandaa tamasha kubwa inaitwa Dr. Tuma Festival. Hiyo tarehe 3 mwezi wa 5. Kwa hiyo ninawakaribisha watu wote jamani, karibuni sana watu wa Iringa, Mafinga, Njombe, wapi, karibuni sana. Hata mlipo Dar es Salaam karibuni sana siku hiyo mkutane na Dr. Tumaini Msowoya, atakuwa na kitu cha tofauti sana. Amesema kwamba siku hiyo atafanya kwanza atatoa changizo la kusafisha magari ili pesa inayopatikana isaidie watoto na watu wengine na shida mbalimbali. Kwa hiyo ninawakaribisha sana watu wote, msikose.
Hii ni Madora TV na mimi ni Kisabela Michael, nilikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili Mariam Kilyenyi.